Ujumbe ambao ningependa kuweka mahali hapa ili ukaweze kusikia. Kwa jina langu naitwa Apostle Simon Gishinga na huwa ninahubiri ile sehemu ya Githurai 45 Nairobi, lakini Mungu akanituma hapa na hii ujumbe nihubiri pale. Sasa nataka nimalizie hapa. Nitatumia dakika zako chache ambazo ningekuomba ukaweze kunisikiza na Mungu jioni. Wajua kuna wengi waliolazwa kwa hospitalini, hata kuna wengi walituacha, lakini Baba umetupa neema mwingine na wakati mwingine wa kuona hii jioni. Ya sati, pokea sifa na utukufu Jehova. Hawa ni watu wako ambao wamekuwa na mahali hapa wakitaka kusikia mausia yako ya mbinguni. Naomba ukafungue mbingu, wabariki wanaosikia, watakase kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ya sati, katika jina la Yesu naomba tunaamini. Amina, amina, amina. Haleluya. Na kusalimu katika jina la Yesu mahali popote ulipo kwa upendo wa Bwana Yesu. Ningetaka kunena nawe na ningetaka kukupa hii ujumbe, naye Mungu atakubariki. Ndugu mpendwa, mambo ambayo inafanyika dunia hii na wakati ambao huu tunaokaa ni wakati ambao ulikuwa umenenwa katika maandiko, ni wakati uliokuwa umenenwa na manabii, ni wakati uliokuwa umenenwa na mitume. Unapofungua Biblia yako utakuta mambo yote tunafanya iko katika Biblia. Dunia hii chochote tunaliona iko katika dunia. Hata kuvaa maski iko katika Biblia. Neno la Mungu lilitangulia before haya mambo yote ikuje. Hata kuoga mikono na sabuni iko katika Biblia. Mahali neno linasema katika kitabu cha Yeremia ya kwamba hata kama mtaoga mikono na sabuni, muoge kwa maji mingi na sabuni mingi, bado dhambi zenu zimenakiliwa mbele za Mungu. Hakuna kitu mgeni ambayo inafanyika dunia hii. Magonjwa ambayo imekuja dunia hii iko katika Biblia na iko na ni Mungu ameileta. Lakini je, kwa nini ameleta haya magonjwa? Kwa nini dunia mzima inalia? Kwa nini inaomboleza? Kwa nini kuna kilio kuanzia kwa kanisa, kuanzia kwa serikali, kuanzia kwa watoto wadogo, wamama, watu wa mashule? Kwa sababu ya nini? Ni nini kinachofanyika ambacho Mungu amesema? Wacha tusome katika kitabu ambacho ni cha Nyakati, kitabu cha Nyakati wa pili pale 7 pale 13. Neno la Mungu linaanza na kusema ya kwamba nikifunga mbingu kusiwe na mvua. Hebu sikia, nikifunga mbingu kusiwe na mvua, kisha nikituma zige ambao ni locust zije zikule dunia, zikule mashamba. Neno linasema, lakini ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea, watafuta uso wa Bwana, watubu dhambi zao, Mungu akasema atakuja kuondoa zile zige, atakuja kuondoa ile njaa, atakuja kuondoa hata magonjwa. Hebu sikia, kulianza na kitu ambacho kinaitwa zige katika nchi yetu ya Kenya na katika sehemu zingine mbalimbali. Kukaja zige, zikaja zikaharibu mashamba. Zilikuwa ishara ya Mungu ananena kutoka mbinguni ya kwamba ni Mungu huwa anatuma zige, anatuma zige, ni Mungu huwa anafunga mbingu. Nasikia kuna sehemu ambao hakuna mvua, hata kule Nairobi kwa ambao nimetoka hakuna mvua na sehemu mbalimbali. Ni Mungu huwa anafunga mvua kusiwe na mvua. Yeye ndiye huwa ako na nguvu ya kufunga mbingu. Wakati wa Elijah alifunga mvua, alifunga mbingu kwa miaka 3, hakukuwa na mvua kwa miaka mingi. Hivyo ndivyo Mungu, na wakati alifungua mbingu kukawa na mvua. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kufunga mvua. Yeye ndiye mwenye uwezo hata wa kuleta jua. Yeye ndiye muweza. Angalia vile kulivyofanyika wakati ule wa Nuhu. Mungu ndiye alimuweza, aliweza mvua, akafungua milango ya madirisha mbinguni na kukaja mvua kubwa sana ambayo ilikuwa ni ya gharika na ikaua. Mungu ndiye kitu chochote. Hakuna kitu hapa duniani ambacho huwa kinatendwa pasipo mapenzi ya Bwana. Mungu akisema kufungua mvua anafungua, akisema alete jua analeta. Hakuna kitu hata kimoja huwa kinakuja bila mapenzi yake Bwana. Hilo neno pia linasema, na kisha nikituma magonjwa yasiyokuwa na dawa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea, watubu dhambi zao, Mungu atasikia akiwa mbinguni. Hebu sikia, nani huwa ambaye anafunga mbingu? Ni Mungu.
Nani huwa anatuma nzige? Ni Mungu, kulingana na neno la Mungu ambao nimekusomea. Nani huwa anatuma magonjwa? Ni Mungu. Lakini kuna suluhisho, shika hii suluhisho iko. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina la Mungu watanyenyekea, watubu dhambi zao, waachane na uovu, Mungu atasikia akiwa mbinguni na ataondoa hii ugonjwa. Hii ugonjwa wa coronavirus ataiondoa. Maana ugonjwa huu, hii ni hukumu kutoka kwa Mungu. Hii ni hukumu kutoka kwa Mungu kwa sababu ya uovu ambao unafanywa katika dunia hii. Nini kinachofanyika? Angalieni ndugu wapendwa, kumekuwa kama wakati wa Sodoma na Gomora. Watu wamekosa kumwogopa Mungu, watu wamekuwa waovu, watu wanaopenda mambo ambayo ni mabaya, kama wakati wa Sodoma na Gomora. Wanaume wanao wanaume wengine, wanawake wanalala na wanawake wengine, mambo ya Kisodoma na Gomora hata imepita mipaka ambapo watu wanao wanyama wengine wanajioa wenyewe. Yaani ni kama wakati wa Sodoma na kupindukia kumepita Sodoma na Gomora. Na ikiwa Mungu huyu tunaabudu ni yule yule Mungu ambaye aliabudiwa wakati ule wa enzi za Sodoma na Gomora na akina Abrahamu, ikiwa ndiye huyu huyu tunaabudu, basi unaona kwamba kuna hukumu ambayo inakuja kuliko hiyo moto. Kwa basi unaona kwamba huyo Mungu amekasirika kwa sababu ya maovu ambayo inatendeka katika dunia. Watu wanachinjana, watu wanachinjana, watu wanauana, ubakaji unaongezeka, ulevi, mambo ya bangi, bangi imekuwa ni kama sigara kuvutwa. Mambo ya uovu ndio imeongezeka. Mungu amekasirika kwa sababu ya uovu. Watu wamekuwa watu wasioogopa Mungu. Uuaji, watu wanaua ni kama kuku inakatwa shingo, ndio watu wanauana. Yaani mambo ya unyama ndio inafanyika. Hata ukienda kule ambako ni kwa polisi, yaani kesi zimejaa huko, kesi zinajaa huko, chifu wamejaa makesi. Vile watu wanakuja kuripoti mambo mabaya yanaripotiwa kila siku, uuaji, wizi, ukora, unyanyasi, mambo mabaya ya kushtusha. Ikiwa kule kesi zimejaa, mafailo zimejaa kwa mahakamani, polisi kule kwa polisi kumejaa mafailo, makesi, makesi. Na mbinguni kuna kesi gani juu ya hii dunia? Juu ya hii dunia kuna kesi gani? Dunia imekuwa kama wakati wa Sodoma na Gomora. Na ndiyo Mungu anasema ya kwamba suluhisho ya sisi kuokolewa, suluhisho ni kutubu dhambi zetu, suluhisho ni kujificha katika ndani ya Yesu ili tukaweza kuokolewa. Maana angalieni, nani huwa ambaye angependa kukufa? Hakuna. Ndio maana sote tunavaa maski, maana hakuna mtu anataka kukufa. Sasa hata hakuna mtu anapenda kuchomeka, kuingia kwa moto ya milele na milele. Ndio maana watu wengi hawatupendagi mambo ya moto. Hauwezi kuchukua kidole yako uilikishe kwa moto, maana unaogopa moto. Sasa jueni kuna moto ambao ni ya milele na milele. Kila kitu Mungu anasema ni tutubu dhambi zetu. Suluhisho ya magonjwa ya coronavirus, suluhisho ya mambo yanayotendeka ni kutubu dhambi zetu, ni kurudia Mungu, kuachana na uovu, kuachana na uovu na kuogopa Mungu. Maana Mungu amekasirishwa na matendo ya dunia hii, matendo ya siku ya leo. Hizi ni nyakati za mwisho, nyakati zilizonenwa na manabii na mitume, wakati Yesu alionena ya kwamba mtakapoona hizi ishara za nyakati za mwisho, ishara za mwisho, jueni kwamba Yesu amekaribia kurudi. Yesu akasema wakati ule mtasikia manabii wa uongo, mtasikia hata watu watakuja wanajiita Yesu, na wetu wengi wamekuja wakisema wao ndio Mungu, na tunaona kwa televisheni. Yaani yale mambo yaliyonenwa na Yesu inaonekana waziwazi, inafurufiri, yani inatimia. Manabii wa uongo, uporaji, sarakasi kanisa, huo kudanganywa, mambo ya panda mbegu, mambo sijui otoa ili ukaweza kuombewa. Kama hauna pesa huwezi kuombewa. Hiyo ni Mungu gani? Ya kwamba ndio uombewe, ndio ufanyiwe unabii, lazima utoe pesa. Hiyo sio Mungu. Maana Yesu wakati ambapo alituma mitume wake aliwaambia, enendeni katika dunia muhubiri Injili, mulipewa bure hizo karama na vipawa, mtoe mapepo bure, muombee watu bure, mubarikishe watu bure. Lakini hawa manabii, hawa mitume ni watu ambao wanaitisha pesa ati ili ukaweza kuombewa, ati ili ukaweza kufanyiwa Ibada ya maombi na kufanyiwa unabii. Hawa ni manabii wa uongo ambao Biblia inasema tumbo zao, Mungu wao ni tumbo zao. Yaani wamejituma juu ya tumbo zao. Hawana haja na nafsi yako, bali wako na haja na kile utatoa. Ndio Mungu anasema unapoona zile ishara, jueni kwamba wakati wa mwisho umekaribia. Yesu akaendelea na kusema kwamba kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, upendo wa watu wengi utapoa. Yaani kwa sababu ya mauovu, uovu kuongezeka, upendo wa wengi utapoa. Wengi wamepoa upendo wao. Imani ya wengi imepoa. Imani ya watu wengi ni kupoa, imepoa kwa ajili ya mambo ambayo yanafanywa katika dunia hii. Watu wachache ndio ambao wamesimama na wako katika imani iliyokuwa ya kweli, maana watu wengi wamepoa. Maombi imepoa, kusali imepoa, kutafuta Mungu imepoa, kuogopa Mungu imepoa, kwa sababu wengi wamelala. Neno linasema nyakati zile Yesu atakuwa akirudi, nani atakuwa amesimama? Kama wakati Yesu atakuwa akirudi, kama watu watakuwa wamebaki na imani. Anauliza, na je, wakati Yesu atakuwa akirudi, ni watu wangapi watakuwa wamebaki na imani ambayo ni ya kweli? Kwa sababu kuona watu wamepotosa, wamepotea katika imani ya kweli, wameanguka, wamerudi nyuma. Wale waliokuwa wamesimama wameanguka. Neno linatuambia nyakati ndizo zile, waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho, na ndizo za nyakati hizi. Sasa kile Mungu anasema ni hiki: ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kurudi katika njia za Mungu, ni wakati wa kumwogopa Mungu, ni wakati wa kujiandaa, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu amekaribia kurudi. Kile kilichonenwa katika maandiko kinatimia na kinaoneshana waziwazi. Ndiyo neno limetuambia hapa ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea, wawachane na dhambi zao, wachane na uovu, Mungu atasikia akiwa mbinguni, na Mungu atakuja kutuponya, Mungu atakuja kututakasa, Mungu atakuja kutuondolea magonjwa. Ndiyo unaona ya kwamba kwa sababu ya uovu ambao umeongezeka, Mungu akakasirika kwa sababu ya uovu. Mungu alikuwa amepatiana miaka ya watu kuishi, lakini vile vile dhambi iliendelea. Mungu akasema, roho wangu hawezi kung'ang'ana na watu hawa, sasa ninakatakata miaka yao. Miaka ikakatakatwa, miaka imekatakatwa, miaka ya wanadamu kuishi imefupishwa. Neno linatuambia nyakati zile za mwisho Mungu atafupisha wakati, yaani wakati utafupishwa. Ndio unaona watu wanakufa wakiwa na umri mdogo, watu wazee hapana kupatikana, kwa sababu wanakufa wakiwa na umri mdogo. Kwa sababu ya nini? Dhambi imeingia. Dhambi ikiingia katika mwili wa mwanadamu, hiyo dhambi inaroga miaka yako, hiyo dhambi inaroga maisha yako, na unakuwa hauwezi kuwa na tumaini, hauwezi kuwa na kuishi tena. Ndugu zangu, kaka zangu, wacheni tukaweza kumrudia Mungu, tukaweza kusimama katika njia za Mungu na kumuogopa. Maana wakati unanajisi mwili wako unakuwa unanajisika. Neno linaniambia kwamba yule mtu atanajisi mwili wake, Mungu atamuangamiza. Kwa nini tunaangamizwa? Kwa sababu tumeangamiza miili yetu. Hiyo mwili ulipatiwa, unaiangamiza na madawa, unaiangamiza na miraa, unaiangamiza na bangi, unaiangamiza na pombe, unaiangamiza na sigara, unaiangamiza na uasherati na ukahaba. Hiyo mwili umepatiwa, wakati unachafua, unanajisi, naye Mungu anakuangamiza, anakuangamiza, analeta magonjwa, anakuangamiza, anafupisha ile miaka yako. Na ujue sio hiyo tu, utakapofupishwa miaka yako, utakapo hata kufa, ujue kuna moto ambayo ni ya milele na milele, kwa sababu uliharibu hekalu ya Mungu. Maisha ambayo Mungu amekupatia, mwili ambao umepatiwa ni Mungu amekupatia. Uliumbwa upendeze Mungu, lakini siku ya leo watu hakuna kupendeza Mungu, watu hapana kuogopa Mungu, watu hapana kumuomba Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Tumemsahau, tumesahau Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Tumeingia katika mambo ya mwili, Mambo ya dunia, haunaga nafasi na Mungu ambaye alikuumba. Na Mungu kukuumba kwako alikuumba ili ukaweza kumpendeza, maisha yako ukaweza kupendeza. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 12 sijui pale 9, neno linatuambia, na hii ndiyo jukumu ya kila mwanadamu, hii ndiyo jukumu ya mwanadamu: kuogopa Mungu, kuogopa Mungu, kutii sheria zake na kumtumikia. Mambo ni matatu ambayo tumepatiwa kama jukumu ya mwanadamu. Maybe unaweza sema mimi jukumu yangu kama baba ni kulea watoto, mimi jukumu yangu kama mama ni kufanya hii na hii ama ABC. Lakini Mungu anasema kwamba jukumu ya kila mtu, jukumu ya mwanadamu yeyote, awe mdogo, awe mkubwa, awe kijana, awe mzee, awe mama ama baba, jukumu ni tatu tu ambayo tumepatiwa huku duniani: kuabudu Mungu, kuogopa Mungu na kumtumikia. Hiyo ndiyo kitu ambayo tumepatiwa, na hayo ndiyo mambo tatu ambayo nataka kunena. Watu wamekosa kuabudu Mungu. Watu wanajiabudu wao wenyewe. Yaani maisha ambayo unaishi unajiabudu wewe, ndio unajiona tu, unafanya tu kazi ukijiabudu na kufurahisha mwili yako. Unajua kuabudu ni kusema kwamba ni kile kitu ambacho unashughulika nacho, kile kitu unashughulika nacho na kile kitu ambacho umeweka mbele yako. Ukiamka asubuhi, hiyo ndio ambayo kitu unafikiria. Ukikuja kulala, hiyo ndio kitu ambayo unakuja kufikiria. Wakati umekaa hivyo tu, hiyo ndio kitu unafikiria. Ni nini hiyo ambayo unafikiria kama sio Mungu? Watu wanaabudu namna gani? Unakuta sio Mungu unaabudu, ni mwili yako unaabudu, kupendeza mwili yako katika mambo ambayo ni ya dunia hii. Yaani ukikaa tu nasikia tu wewe unataka tu kwenda kwa pombe, maana unataka kufurahisha mwili yako. Naona watu anaamka asubuhi, kile tu anafikiri ni pombe, anapokuja kulala jioni ni pombe, saa 6 ni pombe. Maana hiyo imekuwa ndiyo Mungu yako. Wengine ni bake, wengine ni sigara, wengine ni miraa, wengine ni bangi. Hiyo ndio imekuwa miungu yao ambao wanaabudu. Sasa angalia, uliumbwa uabudu Mungu, lakini maisha yako unaabudu mwili yako, unakaa yani ukishughulikia mwili yako, unatumikia mwili yako, unajenga mwili yako, ama ni kubomoa, unabomoa. Maisha unakaa ni maisha ya kubomoa mwili ama ni maisha ya kujenga mwili? Na sio hivyo tu, jua mwili wako ni hekalu ya Mungu. Kuna mambo ambayo Mungu hapendi tukifanya, manake inaleta hasara katika maisha yetu. Watu wengi wanaishi na madawa, wengine wako katika kule Kenyatta, wengine wako hospitali kwa sababu ya kuabudu miili yao, kushughulikia miili yao na kukosa nafasi na Mungu. Kuharibu mwili yako inaleta hukumu ya Mungu. Watu wamejinajisi na uasherati, ukahaba kule. Angalia, matendo yale yanamhuzunisha Mungu na yanafungua mlango ambao ni ya Ibilisi katika maishani mwako. Nauliza, wakati mwingine watu huwa wanatoa wapi mapepo? Mapepo haikujagi tu hivyo, ati ya kuingia tu hivyo. Mapepo huwa inaingia kwa mlango mmoja ambao unaitwa dhambi. Shetani ni mwizi, yeye ni muuaji, yeye alikuja kuiba na neno linatuambia katika kitabu ambacho ni cha John 10:10 ya kwamba shetani ama mwizi alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Kazi yake ni kukuiba, akuibe utoke katika njia zako Mungu, utoke katika vile unatenda. Kama ni bomo yako inaharibiwa, watoto wako wanaibiwa, chochote ulicho nacho, shetani ni mwizi wa kuharibu maisha yako. Alafu baada ya hapo anakuua, anakumalizia, maana yeye ndio alikuja kuharibu. Ndio Yesu akasema, nami nimekuja ili mkaeze kupata uzima wa milele na milele. Hiyo ni kusema nini? Ni kusema kwamba hapa kuna shetani ambaye ni mwizi, amekuja akuue, na hapa kuna Yesu ambaye amekuja akuokoe. Sasa wewe utachagua mgani? Yaani kuna njia mbili. Kuna njia ambayo ni ya wokovu na kuna njia ingine ambayo ni ya hukumu. Sasa wewe utachagua gani? Mungu akatuambia katika maandiko Deuteronomy ya kwamba nimeweka mambo mbili mbele zenyu, mbele zenyu nimeweka mambo mbili, nimeweka mauti na nimeweka baraka, nimeweka mauti na nimeweka uhai. Na akasema ameweka baraka na ameweka mauti. Yaani vitu ni mbili ambazo Mungu ameweka mbele za mwanadamu. Kuna mauti na kuna uhai, na kuna baraka na kuna laana. Akasema na ikiwa mtanitii mimi Mungu, mfanye vile ninamwambia, muniabudu, muniheshimu, muniogope, basi kuna baraka. Na kama mtakosa kufanya hiyo, kuna laana, kuna kifo ambayo ni ya milele na milele. Mambo ni hii mbili tu. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo imefanya Mungu akasirike katika dunia hii kwa sababu ya dhambi. Dhambi huwa inatenganisha mwanadamu na Mungu. Mungu akasema sio kwamba ati kwamba masikio yangu yasikii ndio maana mnaomba mnalia, ati na siwezi sikia. Sio kwamba mikono yangu ni mifupi ya kwamba siwezi kuokoa. Hapana. Mungu akasema, lakini dhambi zenyu zimewatenganisha ninyi na Mungu. Dhambi zenyu zimewatenganisha ninyi na Mungu. Ni dhambi huwa zinatenganisha watu na Mungu. Na ukitenganishwa wewe na Mungu, basi umetenganishwa na baraka, umetenganishwa na uzima, umetenganishwa na kuishi. Wakati unajitenga na Mungu, ujue unajitenga wewe na uzima, unajitenga wewe na baraka, unajitenga wewe na uhai, unajitenga wewe na kuokolewa. Maana Mungu anatuambia nini? Ikiwa tutanyenyekea, tutafute Mungu, tutembee katika njia zake, tumuogope, tufuate neno lake, basi Mungu ataondoa hukumu. Hukumu ambayo imekalia dunia mzima, Mungu ataiondoa. Na sio tu hivyo, jueni hukumu ni nyingi zinakuja hata baada ya magonjwa haya. Hukumu ni nyingi zinakuja, ikiweko hukumu ya mwisho ambayo itakuwa ni moto ya milele na milele. Sasa ni wakati wa kila mtu ambaye anapenda maisha yake amrudie Mungu, atafute njia za Mungu ili ukaweze kuokolewa. Maana neno linaniambia kwamba kuna wakati utakuja, na huu ndio wakati ambapo watu watakuwa wakitafuta wachungaji wakose, watu watakuwa wakitafuta neno la Mungu lisipatikane. Mlango ni kufungwa, unafungwa. Si munaona? Wakati unaona kanisa zinafungwa, hakuna kuabudu Mungu kwa sababu ya magonjwa. Watu wanahofia hata magonjwa sana kuliko kumwabudu Mungu. Jua kuna hatari, ujue ni mlango unakuja kufungwa. Neno linasema wakati huo kutakuwa na njaa, sio njaa ya chakula. Chakula mko na nyingi kwa mashamba yenu, lakini kutakuja njaa, njaa ya kusikia neno la Mungu. Njaa itakuwa ya kusikia neno la Mungu la kweli, maana mwenye hekima ataishi kwa neno na mtakatifu ataishi kwa neno. Sasa wakati neno linakosekana, kunakuwa na njaa ya kiroho. Sasa huu ndio wakati wa kutafuta Mungu, wakati ambapo anapatikana. Wakati ndio huu wa kutafuta uso wa Bwana, wakati ndio huu wa kunyenyekea na kujiita katika mahusiano yako na Mungu, kujiuliza, je, mimi kama mzee, mimi kama mama, je, ninapendeza Mungu katika njia zangu? Maana Mungu ameangalia watu wamekosa kumwogopa Mungu. Wamama hakuna kuogopa Mungu, wasichana hakuna kuogopa Mungu. Hata mavazi yanavaliwa siku ya leo ni mavazi ya kusema hakuna kuogopa Mungu. Watu wamekosa aibu, wamekosa aibu ya kwamba wanatembea uchi kama wanyama. Angalia, ni matendo ya kusema kweli Mungu amekasirika. Yaani ripoti ya mbinguni inasema una kesi na Mungu, kuna kesi hapa duniani, maana kuabudu Mungu imekosekana. Watu wakaingia katika kuabudu pesa, kuabudu milima, kuabudu shetani, kuabudu Illuminati, kuabudu wachawi na miungu ingine ambayo inaua.
Watu wameingia kwa hiyo miungu ambao haipigani na watu kuua, haipigani na watu kufanya vile wanataka. Miungu ambayo watu wanaabudu wakiwa bado wanafanya mambo mabaya na ulevi na uasherati. Hiyo ndiyo miungu ya wengi. Miungu ambayo haipigani na ulevi, miungu ambayo haipigani na uaji, uasherati, ukahaba. Hiyo ndiyo miungu wengi wanaabudu wakisema wanamwabudu Mungu. Huku wanasema watu hawa wanajifanya wanaabudu Mungu na kumbe wanamwabudu kwa midomo yao, lakini matendo yao iko mbali na Mungu. Wachungaji walikataa kumwogopa Mungu. Sikia mchungaji anafanya mambo na vituko. Asidwa watu imekosa wapi kumwogopa Mungu? Iko wapi? Uasherati uko kanisani, kuavya mimba, mipango ya kando ndiyo hiyo. Mambo mabaya yanayofanyika, watu ambao walikuwa ndio kielelezo ati wao ndio wanafaa kuonesha watu njia. Hakuna kuogopa Mungu. Watu wa Mungu, Mungu anasema tumrudieni wakati ambapo inapatikana. Huu ndio wakati wa kutafuta Mungu vile anavyonena. Angalia siku ya leo, kama Mungu anaweza kurudi, ni wangapi ambao wako tayari, ama ni wangapi ambao wanaweza kumfurahisha? Ukiwekelewa katika ile kitu ambayo ni ya kupima, ratili, ni wangapi watapatwa ratili yao imesimama? Maana neno linasema nimekuchunguza, nimekuweka katika ratili, lakini nimepata matendo yako imepungua. Yaani uovu ndio umekuwa mwingi kuliko matendo. Mungu anaangalia matendo. Sasa jiangalie maisha yako unaoishi. Iko wapi kuogopa Mungu? Iko wapi kuogopa Mungu? Iko wapi? Ya kwamba unaweza kuchukua kitu cha mtu na usijali. Unaweza kuingia kwa mfuko wa mtu na umuibie. Unaweza kuvunja nyumba ya mtu na uibe. Unaweza kunyang'anya mtu mume wake na umuibie. Unaweza kunyang'anya mtu mama mume wake ama bwana umunyang'anye mke wake na uibe. Iko wapi matendo yako? Iko wapi utakatifu ya kumwogopa Mungu? Iko wapi? Ni wakati wa kunyenyekea, maana Mungu ameweka dunia hii katika ratili, na wakati wowote hukumu ya Mungu itaangukia dunia hii. Sasa kama ratili yako itaanguka, hiyo itasema kazi yako sio sawa mbele za Mungu, maisha yako sio sawa mbele za Mungu, na huwezi kuokolewa, maana kazi yako, matendo yako haiko sawa mbele za Mwenyezi Mungu. Angalieni, kulikuwa na mtu mmoja ambaye aliyekuwa anaitwa Nehemia. Nehemia wakati alipokuwa mgonjwa, Nehemia wakati alipokuwa mgonjwa akawa amegonjeka, na wakati huo akaanza kulilia Mungu na kumwambia Mungu, nikumbuke, nikumbuke Mungu. Naye Mungu, Biblia inasema akamkumbuka matendo yake aliyekuwa amefanya jema, na Mungu akamuongezea miaka. Mungu akamuongezea miaka yake. Hiyo ni kusema nini? Wewe utaongezewa miaka yako ikiwa matendo yako ni safi, ikiwa matendo yako ni ya utakatifu, ni ya ukweli. Ikiwa Mungu ataangalia ndani yako, hakuna wizi na ukora ndani yako, kuna kuogopa Mungu, hakuna ufisadi, Mungu atakuongezea miaka. Lakini kukipatikana hauna ratili ya kweli ndani yako, basi miaka yako inakatakatwa. Nehemia aliongezewa miaka kwa sababu ya matendo yake. Wewe jiulize, Mungu anaweza kukuongeza miaka kwa sababu ya ile matendo unafanya ukiwa dunia hii? Kuna watu ambao wanakatakatwa miaka dunia hii, maana wakiongezwa miaka watu watalia, huku maduka zitaisha zote. Sasa Mungu anaona huyu ninamkatakatia miaka, maana amekuwa ananyanyasa watu. Kama ni ndoa za watu hazisimami, biashara za watu hazisimami, wanaume wasimami, kwa sababu unawaharibu. Wewe ndio unauzia madawa, miraa, mabagi. Wewe ndio unauzia vitu ambazo za kupotosha. Zee anaharibiwa boma yake na pombe, na wewe ndiye unapika na unamuuzia. Kuna watu ambao kwa sababu ya matendo yao Mungu anaikatakata hiyo miaka yake, maana matendo yako sio mzuri.
Mungu alifufua Tabitha kwa sababu ya matendo yake mzuri, lakini jiulizeni, matendo yenu inaweza kuwatetea mbinguni? Matendo yenu inaweza kuwatetea mbinguni? Mungu je, anaweza kukutetea kwa sababu ya matendo yako? Biashara yako, kazi unayofanya inaweza kukutetea? Tena nimwambie ndugu wapendwa, hizi kazi ambazo tumepewa, umepewa kazi ufanye, hiyo kazi itakuja kukuhukumu. Hiyo kazi inafaa iwe na utakatifu, maana kazi tunazozifanya zitawekelewa katika ratili. Neno linatuambia kipimo ambao unapimia watu nayo, pia wewe utakuja kupimiwa nayo. Vipimo zenyu zimevunjavunjwa, zimeharibiwa. Ratili za leo zimekatakatwa, yaani zimesogwa. Unapima lakini ni mpimo mbaya, kuibia watu. Vipimo ambao mnapimia watu nazo, hizo ndizo vipimo mtakazopimiwa nazo. Ikiwa ulikuwa unaonea mtu au unamuonea huruma, nawe utaonewa huruma. Lakini watu wa leo hakuna kuoneana huruma. Mtu anakufanyia jambo hawezi kukuhurumia. Kama hauna huruma na watu, basi nawe hautahurumiwa. Matendo tunafanya, kazi tunafanya, zitakuja kusimama katika wakati wa hukumu. Nehemia aliokolewa kwa sababu ya matendo jema. Iko wapi hiyo matendo mema? Wako wapi wa mama, wanaume, watoto, wavulana, vijana ambao wako na kuogopa Mungu? Wako wapi? Ati mtu ambao unaweza acha kwa nyumba yako na asiguze kitu. Mtu ambao unaweza unaacha kwa duka yako na asiguze kitu. Mtu ambaye unaweza patia gari yako ama pikipiki yako na asiende mbali ama asikuibie. Watu wamekuwa bila matendo, bila matendo mzuri. Yaani watu ambao hawana huruma, watu ambao hawana utu, kupindukia, watu kama wanyama. Pia Bwana anashika watoto wadogo na anawarawiti. Wacha nikwambie ndugu wapendwa, neno la Mungu linaponena linanena kwa watu wote. Nasikia watu ambao wanabaka watoto, ni watu kama wewe. Wewe ni mtu ako hapa, naweza kubaka mtu mdogo. Muuaji ni watu kama wewe. Sikia mtu ako hapa anaweza kuua mtu. Jadi mwambieni matendo kama yale yanamhuzunisha Mungu. Maana Mungu analeta hukumu kwa sababu ya mambo kama. Wacheni tumuombe Mungu. Iko wapi kuogopa Mungu? Yaani unaua. Unaua. Unaweza kuua mtu, ukiona mtu amenunua pikipiki pia unaweza kumuua na umuitiane. Nakwambia utubu dhambi zako. Tubu dhambi zako, maanake hukumu ya Mungu imekaribia. Hauwezi, uko na tamaa mbaya ya kufanya mambo mabaya. Mungu anakasirishwa na hayo mambo. Wacheni tutubu dhambi zetu, maana katika kutubu kuna kurejeshwa. Anatuambia katika kitabu cha Yeremia, mtakapotubu dhambi zenyu, mtakapomrudia Mungu, Mungu atawarejesha. Kuna urejesho vijana, kuna urejesho wanaume, kuna urejesho wanawake, kuna urejesho katika kurejea kwa Mungu. Katika kutubu utarejeshwa. Hey, Mungu atakurejesha. Mungu atakujenga. Kule ulikuwa umebomoka, Mungu atakujenga. Ukitubu dhambi zako na urudi katika uhaki na utakatifu wa Mungu, kuna kutakaswa, kuna kuokolewa. Hivyo ndivyo Mungu anasema, ndugu yangu, kaka yangu, huu ndio wakati wa kunyenyekea na kutafuta uso wa Bwana. Dunia na mbingu hizi tunaona zitakuja kuondoka, lakini neno la Mungu litasimama milele na milele. Kuna mambo ambayo Mungu huwa anasema anachukia, na hiyo mambo anasema inakuwa ni saba au saba, saba au sita. Nasema hiyo mambo ni sita na saba ni machukizo mbele za Mungu. Huwa anasema anachukia. Mungu anachukizwa sana na ulimi wa mwanadamu ambaye anaongea uongo. Yule mtu ambaye huwa anaongea uongo, Mungu anachukizwa na mtu kama yule. Mtu anaongea uongo na anapatiana hata ushuhuda wa uongo. Ni watu wengi wamefungwa kule kwa jela Kwa sababu ya mtu kama wewe ambaye unasimama kwa kotini na wengine wanasimama na Biblia na wanaapa ati ninaapa ya kweli, maneno nitakayonena ni maneno ya kweli. Lakini unajua kweli kabisa haukuwa na huyo mtu, kweli kabisa hakukutendea, kweli kabisa unaongea mambo ya uongo, na kuambia utubu, kwa sababu kuna hukumu kali juu ya maisha yako. Mungu anachukizwa sana na wale wote ambao huwa wanaongea maneno ya uongo, kuwekelea mtu kitu yeye haukumuona unamwekelea. Mungu anachukizwa hiyo jambo sana. Hiyo imekuwepo, imekuwepo, imekuwepo kuanzia kwa kanisa, kuanzia kwa serikali, kuanzia kwa wadogo na wakubwa, kuwekeleana kitu na unajua kwamba haujatenda hilo jambo, unawekelea mtu mwingine. Nilimuona. Watu wengine wanawekelea wachungaji, wachungaji wanawekelewa, kanisa inawekelewa. Nilimuona. Mambo ambayo unanena, mambo ambayo unajua sio ya kweli. Mungu hataki. Katika neno la Mungu anasema Mungu anachukia, anachukizwa na yule ambaye anasema ushuhuda ambao ni wa uongo. Na ndipo wakati ambapo Yohana Mbatizaji, wakati alikuja, watu walikuwa wanakuja kwa Yohana wanamuuliza, na mimi nifanye nini? Na mimi nifanye nini? Na kukawa wakati Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri, kukaja askari mmoja kwa Yohana. Askari akamuuliza Yohana, nasi tufanye nini? Yohana aliwaambia kama askari, akawaambia hivyo mnafaa kufanya, msiwekelee mtu kwa uongo. Aliwaambia msiwekelee mtu yeyote kwa uongo. Kitu ya pili aliwaambia, mtosheke na mishahara yenu, mtosheke na mishahara yenu, msijitafutie mishahara ingine ule ambao ni ya ufisadi ama ingine ya kuiba, ukora ukora, ujanja ujanja, utosheke na mshahara yako. Na akasema ingine kwamba usije ukawekelea mtu vibaya ama uongo. Na watu wengi wanawekelewa, mtu anawekelewa na hajafanya kitu hatia, anawekelewa. Kumbukeni kwamba kuna hukumu iliyo mbinguni. Sio nyinyi ninaambia tu, bali ninaambia kwamba watu wote ya kwamba kuwekeleana ni vibaya. Unapowekelea mtu, jua kwamba kuna hukumu na maneno unayonena. Neno la Mungu linaniambia kwamba katika kitabu cha Mathayo ya kwamba kwani hamjui ya kwamba kila maneno mwanadamu atakayonena atakuja kupeana wakati wa hukumu. Kila maneno unanena utakuja kupeana hesabu wakati wa hukumu. Na neno linasema kwamba kwa maneno yako utaokolewa ama uhukumiwe. Kwa maneno yako utaokolewa ama uhukumiwe. Sasa angalia, maneno yako ni kuokolewa, utaokolewa ama ni kuhukumiwa. Maana umejifundisha kuongea uongo, umejifundisha kuwekelea, umejifundisha kutukana, umejifundisha kuongea lugha chafu, lugha mbaya ya kutukana wanadamu, kutukana mtu kama wewe aliyeumbwa. Kwa maneno yako unayotamka kwa uongo, kwa kusema uliona na haukuona, ushuhuda uongo, utawekwa huru ama utahukumiwa. Unajifunga na mdomo wako, unajifunga na mdomo wako. Nasikia wakisema ate nguruwe inajikaranga na nyama yake na mafuta yake. Sasa wewe utajikaranga na mafuta yako, ujikarange kwa moto, uchomeke juu ya mdomo yako na matendo unayofanya. Angalia, neno la Mungu linasema kwamba hayo ni mambo sita ambayo nakwambia Mungu anachukia. Kitu kingine Mungu akasema, Mungu anachukia mikono ambayo inamwaga damu. Mikono inayomwaga damu, hatia, Mungu anachukia sana. Muuaji, Mungu anachukia. Mtu anayemwaga damu hatia, Mungu anachukia hiyo jambo. Kumwaga damu imekuwa ni kama kumwaga kuku ama kuchinja mbuzi. Kwamba watu wamekuwa wakimwaga damu ni kama mbuzi inamwagika, na huyo mtu hajali. Hizi ni nyakati za kumwogopa Mungu, maanake wauaji wote hawataurithi ufalme wa mbinguni. Wachani tumuogope Mungu. Mambo ya dunia hii huwa yanalipizwa huku huku duniani. Acha nikwambie, kunaye mmoja ambaye alikuwa anachinja watu kama vile, alipochinja na akamwaga damu, anaona kwamba yeye hakuna mtu anamuona wala anafanya hiyo mambo kwa giza. Lakini sikia, Wakati ambapo unafanya mambo ingine, ujue hiyo mambo itakurudia mwenyewe. Kile unapanda ndio utavuna. Sasa watoto wake walikuwa wanakufa moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Why? Kwa sababu kile unapanda ndio ambacho utavuna. Ukimwaga damu ya mtu, ujue kwamba hata kama damu yako haitamwagwa, jua kwamba kwenyu kutamwagwa damu, watoto wako watamwagwa damu. Wacheni tumuogope Mungu. Sheria ya Mungu ni sheria ambayo ni ya upendo sana, ya kwamba ukiishika utaishi maisha bila stress, bila maisha bila kusumbuana na wanadamu, maisha mzuri, kwa sababu unafuata neno la Mungu. Na ukifuata neno la Mungu kuna mambo ambayo hautakimbizana nayo. So wewe unayemwaga damu, wacha kumwaga damu. Kuna wengine ambao wanamwaga damu ya watoto wadogo, watu ambao wana afya mimba. Wacha nimwambie siku ya leo, kama una afya mimba, ujue kwamba hiyo ni kumwaga damu hatia ya mtoto, na wewe utahukumiwa kama muuaji. Neno linatuambia kuna wauaji watakao urithi ufalme wa mbinguni. Hata kama ni mwizi, hata unashika mwizi hapa, mnachoma haraka haraka, unapiga mwizi na kimawe anakufa. Wewe ni muuaji, wewe ni muuaji, na wauaji hawataurithi ufalme. Wachana na matendo kama yale. Wakati mmoja Yesu alishika, watu walikuja wakiwa wengi, walikuwa wanataka kupiga kahaba mawe, kuua kahaba, ati kwa sababu amepatikana ni kahaba, walitaka kumpiga mawe. Yesu akaulizwa, sasa huyu amepatikana na sheria ya Musa ilikuwa inasema apigwe mawe. Wakauliza sasa wafanye nini? Na wameshika mawe wanataka kumpiga. Yesu akawaambia, na kweli nakwambia, kama hujawahi fanya dhambi, kuwa wa kwanza kupiga huyu mama kahaba. Hakuna alimgonga, maana wote walianza kuangalia kona, he, nilifanya dhambi jana, hivi niliibia mtu. Najua kuna watu wanaiba usiku na kuna watu wanaiba mchana. Sasa kwa sababu wewe umeshikwa wa mchana, unapiga yule mtu mwizi ameshikwa wa mchana, na wewe unajua unaiba usiku. Umeiba bibi ya wenyewe, umeiba vitu za wenyewe, mwingine ameiba bwana wenyewe. Wewe pia ni mwizi, ni mkora. Wengine wameiba hata katika kazi zao. Boss mahali umewekwa kwa kazi, unajua vile unafanya, unaiba, unaiba, kuna ukora ukora. Na unataka kupiga mtu na kuua mtu, maana yake ni mwizi. Na wewe ujiangalii, wewe pia ni mwizi, wewe pia ni mfanyidhambi. Nakwambia kila unafanya hapa duniani nao utafanywa. Ndio Mungu anatuambia, kuweni watu ambao ni wa kuonea watu huruma, nanyi mtaweza kuonewa huruma. Usije ukaua, ukiua utahukumiwa. Ukitoa mimba, kuavya mimba utahukumiwa. Na kuna madawa ambazo wanawake wanakunywa wakisema ni family planning, na kumbe hiyo dawa ni za kuua, za kuua. Kama vile ambavyo Yesu alikuwa anakuja kuzaliwa, watoto wakakuwa wauliwe. Shetani naye ameleta madawa, ameleta madawa zingine wakisema ni family planning, lakini kumbe ni madawa za kuua, kuua uzao wenu. Na unameza dawa, mtoto akiumbwa, mbegu zikishikana inatoka. Nakwambia hata kama anatoka mtoto akiwa anatoshana mbegu ya mahindi, hiyo ni kuua. Usiue, usiavye mimba. Ukifanya matendo hayo utakuwa muuaji, na ujue hakuna muuaji atakayeurithi ufalme wa mbinguni. Ni afadhali kuachana na matendo kama yale. Jueni ukweli na ukweli utamweka huru. Vitu sita ambao Mungu anachukia. Tena akasema Mungu anachukia mguu ambao huwa unachomachomeka ukienda kufanya mambo mabaya. Ati miguu yako inachomeka chomeka ukienda kufanya mambo mabaya, ukienda kwa usherati, ukienda kwa miraa, ukienda kwa ukahaba, ukienda kuua na kupigana, ukienda kuongea mushene, miguu yako inachomeka chomeka, inakimbia kimbia kufanya mambo mabaya. Mungu anasema hiyo miguu anachukia, inachukia, anachukia. Ati unaenda wapi? Kumbe ameenda kufanya mabaya. Ajaenda maombi, kumbe ameenda kufanya mambo mabaya. Mwingine ameenda kudanganya mke wa mtu. Wachaneni na uasherati. Mungu anachukia miguu ambayo inakimbia kimbia ikienda kufanya mambo mabaya. Na ndiyo maana Kaini akalaaniwa.
Maana alikuwa anakimbia kimbia kwenda kufanya mambo mabaya. Watu wengi wamelaaniwa kwa sababu miguu yao inakimbia kimbia kufanya mambo mabaya. Acha miguu yako imtukuze Mungu. Wacha miguu yako imtukuze Mungu. Kama ni miguu yako, acha iabudu Mungu. Wacha itukuze Mungu. Wacha iheshimu Mungu. Wacha impe Mungu sifa. Irukarukie Mungu. Sio miguu yako ndio inatumia kupiga watu mateke. Miguu yako ndio inatumika kupiga watu mateka na geta. Hiyo miguu imelaaniwa, sio safi. Miguu yako acha itumikie Mungu, kuabudu Mungu. Kama ni miguu iombe Mungu, irukie Mungu, imbie Mungu. Na wakati ambapo utakuwa katika shida, Mungu atasikia, atakuponya hiyo miguu, kwa sababu hiyo miguu yako ilikuwa inatumikia Mungu. Lakini watu wengi wakipata shida wanajaribu kuambia Mungu, Mungu angalia, angalia. Anaona kwamba hata mwili hiyo yako hauko unapendeza Mungu. Tuweni na matendo mema, kwa sababu kuna wakati wa ubaya unakuja. Huo wakati ubaya umekuja na umekuja, na kifo iko katika mlangoni. Kifo iko katika mlangoni. Kifo iko katika mlangoni kila mahali. Korona imeingia, iko kila mahali. Vifo vimeongezeka, kansa ndizo hizo, maajali ndizo hizo, magonjwa yasiyokuwa na tiba ndiyo hayo. Tunapotelea wapi? Ufanye nini? Hapo ndipo nakuambia ya kwamba siri ni kujificha katika njia zake Mungu. Siri ni kuokoka, kujuana na Mungu, ya kwamba matendo yako wacha ikutetee mbele za Mungu. Usiwe mtu ambaye ni wa kufanya mambo mabaya, maana hautatetewa. Tulinenea tukaambiwa kwamba kwa maneno yako, kwa matendo yako utawekwa huru, utahukumiwa ama uokolewe. Angalia maisha unayoishi. Kama unaishi maisha kadri na neno la Mungu. Maana Yohana akasema ya kwamba wakati umetimia, tubuni, tubuni, maana wakati umetimia. Mungu ameweka shoka katika mtini. Mungu ameweka shoka katika mti. Sasa ikiwa mti haizai matunda mema, hiyo mti inakatwa na kutupwa motoni. Hiyo ndiyo neno. Shoka iko katika mti. Shoka imewekwa kwa mti hivyo, na mwenye shoka anaangalia mti kama iko na mazao. Kama hauna mazao, unakatwa na kutupwa motoni. Hakuna mtu ambaye anapenda kukaa na kitu ambayo haina mazao, matunda. Hauwezi kuwa na ng'ombe ambao haukamui, ng'ombe ambao haizai. Unaifanyisia kazi, unainyunyizia, haikuna kitu. Kama ni mti uko nayo ya matunda, ati unalimia mti, unaipatia fertilizer, haizai, hakuna mtu anaweza kukaa kitu kama hiyo. Unailaani, unaikata na unaitupa na unaifanya kuni ya moto. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Wewe na wewe ujue Mungu amekuweka huku. Wewe ni kama mti na lazima uwe na matunda. Kama hauna matunda mazuri, nakwambia utakatwa na kutupwa motoni. Utakatwa na kutupwa motoni. Why? Yesu wakati mmoja alipokuwa wanatoka kazi ya ibada, walipokuwa wanatoka na wanatembea na mitume wake, wakaona mkuyu mti, hiyo mti huwa ina matunda, lakini wakakuja wakaona hii mti haina matunda. Yesu akalaani hiyo mti, akaiambia hii mti mkuyu na kulaani, hawezi kusaidia mtu, hauwezi hata kuwa na matunda. Akailaani. Na wakati wanafunzi walipita hapo tena, walikuta hiyo mti imekauka. Kwa sababu ya nini? Haikuwa na matunda. Hata wewe maisha yako lazima uwe na matunda ya kuogopa Mungu, matunda ya utakatifu, matunda ya uhaki. Na ikiwa hauna hiyo matunda mazao, nakwambia kweli utakatwa na kutupwa motoni, utahukumiwa, utalaaniwa kama vile hiyo mti ilipolaaniwa. Ndio Yesu akapatiana proverb moja, mithali, akawaambia kwamba katika shamba moja kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa na hiyo shamba, na huyo mfalme alikuwa amepanda miti, alikuwa amepanda miti ya mizabibu katika shamba. Na wakati ambapo alikuja akaona mti moja ambayo amezoea, amekuja kwa mti hiyo haina mazao, hiyo mzabibu haikuwa na mizabibu. Na akamwambia yule mfanyikazi ambaye alikuwa analimia hiyo miti, akamwambia hii miti, maana nimekuja siku kadhaa nimekosa hii Mti ama hii mzabibu haina matunda, hii nitaikata hii. Yule mfanyikazi akalilia mfalme, akamwambia mfalme, ninakuomba usije ukakata hii mzabibu, usije ukakata hii mzabibu. Akamwambia, nipe wakati nipalilie mzabibu, ninyunyizie maji, na ukija wakati mwingine kama mwezi wa tatu ama mwaka unaokuja, wakati utakuta hii mti iko na mazao, basi hatutaikata, lakini kama utakuta haina mazao, basi utakata. Sikieni watu wa Mungu. Sasa wakati alikuja akakuta ya kwamba haina mazao, ikukatwa ilikatwa. Maana alilalamika na akasema, hii mti imekuwa ikitumia fertilizer, hii mti imekuwa ikitumia fertilizer, maji, hata pesa zangu, na hii mti haina matunda. Sasa nitaikata, manake haiwezi kukula fertilizer bure, maji bure, kazi bure. Hivyo ndivyo ulivyo wewe, na wewe ni mti. Mungu alituma Yesu aje akunyunyizie fertilizer, aje akupe uhai, aje akupe chochote unataka. Akatuma wahubiri waje wakupalilie na neno. Sasa shida ni, swali ni, je, uko na matunda? Unapaliliwa, unapatiwa neno, unapatiwa neema ya Mungu bure, na bado hauna matunda mazuri ya utakatifu, ya kuogopa Mungu, bado hauna wokovu ndani yako. Basi nakwambia ndugu yangu, utakuja kukatwa na kutupwa katika moto wa milele na milele, maana haujatambua kazi ya msalaba, kazi ambayo Yesu alikuja kukutendea haujaitambua. Umedharau kazi ya Yesu ambayo ni ya kukuokoa, ukadharau kazi ya msalaba ambayo ni ya kukuokoa, ukaona kwamba ni bure, naye ukaendelea na kufanya mambo yako kama kawaida. Nakwambia mwenye shamba anakuja, mwenye shamba anakuja. Mimi sio mwenye shamba, mimi napalilia, mimi napalilia, naye anafanya kazi yake. Mimi napanda mbegu, naye anafanya kazi yake. Sasa kujiuliza ni kwamba mazao unayo ama hauna? Maana unahitaji uwe na mazao. Yohana naye akaja tena akawaambia, tubuni, tubuni, na muzae matunda yapasao toba, muzae matunda yapasao kutubu. Toba ni kutubu, yaani uzae matunda yanayopaswa kutubu. Ati wakati unatubu dhambi zako, basi unazaa matunda ambayo inasema ulitubu. Sasa kuna watu wengi ambao wanasema mimi nilitubu, mimi niliokoka, lakini iko wapi matunda ambayo inasema ulitubu? Iko wapi ile kweli ambayo inasema ulitubu? Maybe ulikuwa unaongea uongo na ukasema mimi nilitubu na nikaokoka, nilitubu ya mambo ya uongo, lakini iko wapi matunda ya ukweli yanayosema sasa ulitubu hiyo, sasa unatoa unazaa matunda ya ukweli, wewe uongee ukweli. Watu wengi wanasema wameokoka, watu wengi wanasema walitubu, lakini hawana matunda ya kusema walitubu. Ndio, lazima kuwe na matunda. Mavazi tunavaa, kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni mwanaume, mavazi yako inafaa iseme ya kwamba umetubu na unamjua Mungu. Iko wapi matunda ambayo ulitubu ya kusema ulikuwa kahaba ukatubu? Ulipotubu basi ulibadilisha mavazi, ulibadilisha, ama bado unavaa ile mavazi ambayo ni ya kusrei, mavazi ya kusrei. Mavazi ya ukahaba ni mavazi ya kusrei, mavazi ya slay queen. Slay queen inamaanisha mwanamke ambaye ana slay. Kuslay ni kuua. Ni mwanamke ambaye anavaa mavazi ya kuua wanaume. Mavazi yake ni kuua. To miniskirt ya kuua. Tupaipu na tusuruali twingine fani fani za kuua, kuangusha wanaume ni slay queen. Sasa wakati uliokoka ulikuwa slay queen ndio, lakini wakati uliokoka iko wapi matunda ambayo inasema ulikuwa unawaua sasa hauwaui? Mavazi yako inafaa iwe takatifu, kama vile neno linasema, enyi wanawake, hebu muvae mavazi ya kiadabu, mavazi ambayo ina heshima, inayomtukuza Mungu, sio kuanika mwili yako, sio kuonyesha kifua wanaume, sio kuvaa tusuruali zingine tunavaliwa na wanaume. Wacheni kuwe na matunda ya utakatifu, matunda yanayosema tumetubu, tumetakaswa. Mungu Na mambo yaliyomo katika dunia hii. Na ikiwa utapenda dunia na mambo yaliyomo katika dunia hii, upendo wa Mungu uko ndani yako. Hiyo ni kudanganya, unadanganya. Hata nikueleze kweli, mambo ya dunia hii na mambo ya Mungu ni tofauti. Kama vile mbinguni na dunia iko tofauti, na kuna different, na kuna distance kubwa sana, kuna mpaka. Hivyo ndivyo unafaa uwe na mpaka na mambo mengine ya dunia, mafashoni za dunia. Kila kitu inakuja unafanya kwa sababu dunia inafanya, na unasema unamjua Mungu na umeokoka. Lazima ujikane, kane mambo ya dunia, kila mitindo ya fashoni. Manake watu wanachoma manywele na unachoma. Maana watu wanachoma nywele, wanapaka rangi dye na unapaka rangi dye, na unafanya kama ni mohawk na unafanya hivyo. Kuna kamusemo ambapo kalisemwa, wanasema mwigerekanio warire ciũra na kũu kũngĩ nĩ mũĩ. Manake unafanya kama vile wanafanya, na watu wengi wanakufa, watu wengi wanapotea, manake wanataka kufanya kama wengine. Lazima tuwe na standard, lazima tuwe na vipimo, lazima tuwe na misingi ya kwamba mimi sifanyi hii, nyinyi mnaenda kukunywa, mimi nina misimamo yangu, sikunywi. Nyinyi mnaenda kuvuta bangi, mimi niko na msimamo wangu, sivuti bangi. Mimi ninavaa hivi, mundu mnataka kuvaa hivi, mnavaa hivi. Lazima uwe na msimamo wako kama unataka kuona mbingu. Lakini kama hauna msimamo, nakwambia hii dunia ni kama maji mengi. Hii dunia ni kama bahari, na inakuja ikiwa na force. If you don't resist, wewe unapelekwa, unaenda kuangamiza na wale wanaangamia. Vikundi, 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 unaingia katika vikundi, unaenda kuangamia na wale wanaingia. Maanake hauna resistance. Lazima uwe na vipimo katika maisha yako, uwe na standard ya kusema mimi sifanyi hivi. Lazima uwe na self control ya kwamba mimi sifanyagi hiyo, nyinyi fanyeni, lakini mimi siwezi kugusa. Wacheni kufanya kama wanadamu, fuata neno la Mungu. Hii dunia utaondoka peke yako, hukumu utahukumiwa peke yako. Kwa nini uharibiwe na wanadamu ukijua wewe haukuwa hivyo? Fuata neno la Mungu, fuata neno la Mungu, fanya kile ambacho kinapendeza Mungu, wacha na wanadamu. Watu wanataka kupendezwa, lakini mambo ingine ambayo inapendeza wanadamu haipendezi Mungu, haipendezi Mungu. Mambo ingine wanadamu wanapendezwa nayo haipendezi Mungu, haipendezi hata. Unaweza kukuambia ya kwamba hii ndio ninataka mimi, hii huwa ninapenda sana. Ati wewe ni mwanaume na uko na mke, na unaambia mke wako ati mimi napendaga sana wakati unavaa tu miniskirt. Ati vaa ka miniskirt. Vaa trouser. Mimi napenda. Wacha nikwambie, wewe unafanya hivyo, unauza mke wako katika ukahaba. Mke wako unamuuza katika ukahaba. Uchi wake ni wako peke yako, sio wa huku nje kuonekana kwa wanawake, wanaume. Uchi wake ni wako peke yake, unafaa umuone peke yako, sio aone na wanaume. Funika mwili wako. Na mwanaume pia mke wako afunike mwili wako, maana ni wako, sio wa wote. Unajua ya kwamba ni kahaba huwa anajifunua mwili wake, kwa sababu unajua huyo sio wa mwanaume mmoja, huyo ako kazi na anataka kuonekana vile alivyo. Ako na market ambaye anafungua, ako na duka ambaye anafungua. Sasa akionekana uchi wake ni duka anauza. Sasa kama hauna duka ya kuuza, si ufunike mwili yako, vaa vizuri. Dunia hii mambo ni mawili, mambo ni mawili. Uchague ukweli ama uongo, giza ama mwangaza. Tuvaeni utakatifu na uhaki, tumheshimishe Mungu na tuheshimishe miili yetu, maanake miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa lazima kama unapenda dunia na unapenda dunia, hauwezi kupenda Mungu. Mitindo ya dunia ni baya. Mitindo ya dunia ni baya. Watu wanaendelea na kupotoka wakisema ni fashion. Tusichana twa class 8, tusichana tudogo tunajiuza katika ukahaba tukisema tu ni mavazi, ni style, ni fashion, ni ka fashion kamekuja. Na mtoto wako anakuambia badadi ninunulie haka kaguo, kaguo kanakaa wazimu.
Nguo kabaya wewe unanunulia mtoto wako, mtoto wako anaanza ukahaba mapema akiwa mtoto mdogo, maana ni kaguo kachafu. Ukatae, kataa mitindo mingine, kataa. Sio mambo yote ambayo maanake inashonwa ati wewe unavaa, ati unavaa. Nikwambie, wale wanashona zile nguo wengine ni wende wazimu. Sasa manake wanashona, wewe unavaa, wewe sio mwenda wazimu. Lasha, sio chochote ambacho kinauzwa ati wewe unanunua. Ukienda kwa soko utakuta watu wanapika vitu mingi sana, watu wanauza vitu zote, sio zote unaenda kununua. Wewe unakuwa na list ya kila unanunua na kila hutaki. Kwa nini mtu anakuweka ati ufanye vile anataka, uvae vile ametengeneza hiyo fashion? No, you are supposed to have your standard to say no to sin. Sio kupokea mambo yote na unasema bali unamjua Mungu na unaenda mbinguni. Lazima kuwe na tofauti kwa wale wameokoka na wale hawajaokoka. Neno linasema katika kitabu cha Malaki 3:18, Malaki 3:8, 3:8 ama 3:18, neno linasema kwamba na kutakuja wakati ambao mtaona tofauti kati ya aliyeokoka na yule hajaokoka, kati ya wale wanamwabudu Mungu na wale hamwabudu Mungu, kati ya wale ambao wanamuogopa Mungu na wale hawamuogopi. Kumaanisha mienendo yao itawaonyesha ya kwamba huyu dada, huyu kaka, huyu mwanaume, huyu anamuogopa Mungu. Kwa sababu ya matendo. Matendo ya mtu ndio inasema huyu ni huyu na huyu ni huyu. Hiyo ni kweli. Matendo ndio inatuambia. Sasa hakuna vile ambavyo unaweza kuwa umevaa nguo za daktari na wewe sio daktari. Haiwezi kuwa hivyo. Hiyo ni baya. Lakini unavaa, unatuvaa nguo za mwanajeshi ama za askari na wewe sio askari, utashikwa. Wewe ni badia, ni hatari, ni hatia. Sasa kama ni daktari huwa anavaa nguo za daktari. Kama ni mwanafunzi huwa anavaa nguo za mwanafunzi. Wewe kama ni makanika huwa unavaa nguo za makanika. Unaonekana haya, huyu ni makanika, haya, huyu ni pilot, huyu ni daktari, huyu naye ni mwanajeshi, huyu ni polisi, maana amevaa nguo. Sasa kumaanisha kwa nguo zako utajulikana. Hata wahubiri wanajulikana kwa nguo. Kama ni Waislamu wanajulikana kwa nguo. Sasa na kahaba anajulikana kwa nini? Ni nguo. Nguo yako itasema kama wewe ni kahaba ama wewe ni mama wa mtu. Kama unamwogopa Mungu utajulikana. Na hayo ndiyo matendo ambayo Mungu anataka. Tuweni na matendo. Wakati ulitubu, wakati ulisema uliokoka, ama wakati ulisema unaogopa Mungu, iko wapi ile matunda, matendo inayosema kweli mimi ninaogopa Mungu, kweli mimi ninaogopa Mungu? Sasa unauliza kama ninahubiri hivyo nitapata sadaka? Nikwambie, siko hapa kwa sababu ya sadaka. Niko hapa kwa sababu ya roho yako. Niko hapa kwa sababu ya roho yako. Ukweli ndio utatuweka huru. Manake watu wanahubiri vizuri, yani wanatia chumvi na hakuna kusema kweli, hakuna kukemea dhambi. Kwa sababu ya sadaka. Nikwambie my dear brother, my sister, Mungu ndiye fedha na dhahabu. Na kama kweli yeye mwenye kweli, yeye mwenye kweli ndiye fedha na dhahabu, hakuna wakati nitakosa, sitakosa. Kwa sababu Mungu ndiye mwenye wa fedha na dhahabu ni zake. Na kweli ambao unahubiri, kama utasimama maisha ya kweli ya utakatifu, yeye ndiye mwenye fedha na dhahabu, atakupatia, maana wewe ni mtakatifu na wewe unanena kweli bila kuongeza, bila kufurahisha wanadamu. Maana ninakwambia ukifurahisha wanadamu hautafurahisha Mungu. Ukipenda dunia hautapenda Mungu, utakuwa adui wa Mungu. Kwa sababu ya nini? Mambo ya dunia hii inakuja kuisha. Watu wa Mungu, vijana, wanaume, ni wakati wa kumgeukia Mungu. Ni wakati wa kumgeukia Mungu. Wanaume mnakufa sana. Wanaume wanakufa sana. Vijana wanakufa sana. Watu wanakufa wakiwa wadogo sana, wanaharibiwa. Kesho yenu iko namna gani? Vijana wadogo wameingia katika miraa, bangi, mapombe. Ni vijana tu wadogo. Sasa huyu ndio kijana ambaye ataitwa guka. Ndio unaona kama ataitwa guka kweli, kijana ataitwa baba. Vijana wanaume ambao Kukaa na wanawake kwa sababu ya pombe, wanalala mtaro. Ni nani ambaye atapatia mtoto wake mtu ambaye analala mtaro? Ati upatie msichana wako mwanaume ambaye analala kwa mtaro? Nani? Ni wakati wa kubadilika. Wanaume, vijana, tokeni katika hizo vikundi. Ni wakati wa kutazama mbele. Tunatazama tu hapa mbele, lakini hatutazami kule. Unatazama tu hapa leo, lakini utazami nyuma. Kesho yako itakuwa namna gani? Wewe unafunga funga tu na tudawa tudawa na tukuberi tukuberi, ati unakunywa juu ya leo usikie mahai jam. Uweze kusiona unataka kukaa ukiwa tu hai hai leo. Hii leo ndio inataka iharibu maisha yako, iharibu watoto wako. Hii pombe ya leo, miraa ya leo, bangi ya leo, tumaisha hutu wa leo itaharibu kesho yako, iharibu maisha yako, familia yako, uharibike. Kwa nini ukufe kwa sababu ya leo? Vitu za bure bure. Afadhali kunywe maziwa ujenge maisha yako na vitu zingine, maana unaharibu hekalu ya Mungu, na hiyo ukiharibu na utaharibiwa. Magonjwa ikikuja inaoneshwa kwako. Kama ni corona inakuja inaoneshwa kwako, kwa sababu uliharibu hekalu ya Mungu ambayo ni mwili yako. Tubuni dhambi zenu na muweze kukaa katika njia za Mungu. Neno linatuambia kwamba sio bure kuokoka, sio bure kuachana na dhambi, sio bure kuachana na dunia. Kuna urejesho. Usidanganywe ati ukiokoka hautapata biashara. Usidanganywe ati kutumikia Mungu ni bure, ati kubadilisha maisha yako na kujitenganisha na uto tukundi kundi wa wanaume, uto tukundi ambacho cha kuvuta bangi, ati sasa utakuwa na furaha. Yaani kwambie ndugu yangu, kuna furaha ndani ya Yesu. Wacha hiyo furaha ambayo inakuja siku moja. Hiyo furaha ya kukula miraa inakuja siku moja. Hata unatafuta ati wakati nimekula miraa nasikia furaha nyingine, wakati nimekunywa pombe nasikia furaha nyingine. Hiyo furaha ya kuisha. Nakwambia hiyo ni furaha ya kuisha, lakini nakwambia Yesu atakupatia furaha ambayo haishi. Ati hata ukiwa hauna kitu kwa mfuko, wewe uko na furaha ndani yako, haujui tu inatoka wapi. Hauna stress, maana unajua kwamba Mungu ambaye unatumikia yeye ndiye mwenye fedha na dhahabu. Maana mwenye ambaye hana amewekewa na Mungu kwa imani. Sasa hiyo furaha ambayo ni unatumia kwa pesa, siuache nayo. Unanunua furaha yako na pesa. Unanunua amani yako na pesa. Mwanaume ati unakunywa upate amani. Hiyo amani yako huwa unainunua na pesa. Wakati ambapo Yesu amekuja bure, upatiwe amani bure, upatiwe maisha bure. Unakataa maisha na unakataa hiyo maji ambayo ukikunywa hautakuwa na kiu tena. Unakataa. Na nikwambie, pombe ya kweli ni Yesu, Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye pombe ya kweli. Alisema wakati wa Galilaya, watu wengi wanaquote hiyo scripture na wanasema ati Yesu alitengeneza pombe. Acha nikwambie hiyo vile inaenda. Yesu alisema kwamba kile alikuwa anafanya ilikuwa ni ufunuo. Akasema hii ndiyo divai ya kweli ambayo itakuwa na nguvu kuliko ile ya kwanza ilikuwa inakunywa. Na wakati ambapo alifanya hiyo ishara, hiyo divai ndiyo sasa Roho wa Mungu. Na wakati wa mitume neno linasema wakati divai ya kweli ilikuja ambayo ilitengenezwa na Yesu, ilikuwa ni Roho. Wakaanza kuongea na tongue. Wanadimi wakaanza kuongea na dimi, wengine wakaanza kuongea. Unajua mtu akijazwa sana na Roho wa Mungu anakuwaga ni kama mlevi. Wengine wakaanza kusema, hey, hawa watu wamekunywa. Wamekunywa. Tunaona ni saa 9 mchana, kwani hawa wamekunywa? Na akawajibia, wakajibiwa na mmoja, wakaambiwa hawa sio ulevi, hii ndio divai ilikuwa ya kweli. Huyu ndiye Roho wa Mungu ameingia ndani yao, ndio maana wanakaa walevi, ndio maana wanaongea na dimi. Bububu, wanaongea kwa sababu hiyo ndio divai ambayo ilikuwa ni ya kweli. Sasa hii divai mnakunywa kunywa, hii pombe pombe mnakunywa kunywa, ni nani ambaye ametengeneza hii? Ile ilitengenezwa na Yesu ilikuwa ni maji ikabadilika miujiza. Hiyo iliisha kitambo. Hii mnakunywa ni gani? Nani amepika? Hii mnakunywa, wazee wanalala mitaro.
Hii mnakunywa, ulikuwa na biashara inabomoka, niambie kama ni ya Mungu. Hii unakunywa, ulikuwa na ndoa inavunjika, watoto wanatupotea. Hii unakunywa, mambo yako inabadilika. Hii unakunywa, unakuwa na irema. Irema, uihũrĩtie irema mwĩrĩ nĩ njohi. Nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Kiuga nĩ arathimirwo. Nani alibariki kitu kama hiyo? Hiyo imelaaniwa. Ndio maana unaona ukikunywa unakaa kama mtu amelaaniwa. Maisha yako unasema, hey, nani aliniroga? Wewe ndio ulijiroga na ukajikaanga na mafuta yako peke yako. Mwambie ukweli ndio utakuweka huru. Ukweli ni Yesu. Yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli. Huyo huyo tu ambaye mnakataa, huyo ndiye ambaye atakakuponya na yeye ndiye ambaye atakuweka maisha yako kweli. Neno linasema, kwa nini huwa mnatupa pesa zenyu kwa mambo ya bure? Kwa nini mnatumia pesa zenyu mambo ya bure? Unatumia mwili yako, pesa zako kuharibu mwili. Unatumia pesa zako, umeshinda kwa kibarua, sasa umeenda kuharibu mwili. Kuharibu mwili. Wacha kuharibu. Penda nafsi yako. Na Yesu akasema, ikiwa unapenda nafsi yako, basi utasikia neno la Mungu na utamtafuta. Neno likasema, na itakufaidi namna gani mwanadamu kupenda dunia halafu mwishoni ukose kumuona Mungu, utupe motoni ya milele na milele. Hapo ndipo neno likasema ya kwamba na ikiwa mkono yako itakufanya ufanye dhambi. Sikia, ikiwa mkono yako itakufanya ufanye dhambi, ni heri ukate hiyo mkono kuliko uingie motoni jehanamu. Sikia, ikiwa hiyo mkono uko nayo, ikiwa hiyo mguu, ikiwa hiyo jicho uko nayo itakufanya ufanye dhambi, neno linasema ni heri uing'oe nawe uokolewe kuliko hiyo jicho uko nayo ikufanye ufanye dhambi alafu uchomeke moto milele na milele. Hapana, ni mahesabu ndugu. Kuingia kule mbinguni ni mahesabu tulifanya. Ulifanya mahesabu. Ona sasa nikikosa kuachana na haya, nami nitakosa Mungu, nitakosa uzima wa milele, nitatiwa motoni. Sasa unafunga macho unasema lazima nitoke katika hiyo vikundi, maana nisipotoka nitahukumiwa. Na unaona kwamba na usipotoka basi itakufaidi na nini kuwa uko na dunia yote, vikundi, furaha, fashoni zote, alafu mwishoni motoni? What shall it be? What shall you benefit? What shall you benefit? Huh? Ni thogora. Ni thogora. Lazima uwe uko na kitu ambao ulifanya. Lazima ugharimie. Kuingia mbinguni lazima ugharimie. Wacha nikwambie, kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Joseph. Joseph katika maandiko. Joseph aligharimia. Joseph aligharimia kuoa yule mwanamke ambaye alikuwa anataka. Kwa miaka 7 akaambiwa, kama unataka huyu msichana kwa miaka 7 kuja ni kuajiri unifanyie kazi kwa miaka 7 na hakuna mshahara. Hebu sikieni mambo. Kwa miaka 7. Na huyu Joseph, huyu ni Joseph ama ni Jacob, ni Jacob. Huyu yeye sio kwamba ati hakukuwa na wanawake wengine, kulikuwa na wanawake kama vile kulivyo. Lakini huyo mmoja alikuwa amesema kwa huyu mmoja tu ndiye ninataka. Akaambiwa basi na wewe lazima ugharimie miaka 7 nije nikuandike wewe ukifanya kazi. Naye Yakobo huyu naye akagharimia miaka 7. Sasa wakati ulifika ambao ni wa kuoa, akabadilishiwa, alibadilishiwa, lakini bado hakukata tamaa, hakukata ile tamaa, hakukata ile kauli ya kusema huyu ndio ninataka. Akaambiwa miaka ingine 7, miaka ikawa 14. Sasa yote ilikuwa ni 14. Ndugu yangu, kuna kugharimia. Kama unataka kitu mzuri, kama unataka maisha yako ya umilele, maisha yako baada ya kifo iwe mzuri, nakwambia lazima utagharimia. Utagharimia kuachana na dunia. Utagharimia kuachana na dunia hii.
Lazima uachane na mambo ya dunia hii. Dhambi wachana nayo. Kama unataka kugharimia, basi lazima ugharimie kuingia mbinguni. Lakini wale watu ambao hawagharimii, nakwambia hakuna mbingu utaingia. Haugharimii kuachana na dhambi, haugharimii kuachana na mambo ya dunia, kuachana na fulani wa fulani, kuachana na vikundi vikundi. Lazima ugharimie kuachana na dhambi, kuachana na chochote Mungu hataki. Hata kama ni ndoa yako, unajua uko na mzee, huyo mzee unajua ni mzee wa wenyewe, na unajua hivyo, uko naye kwa nyumba. Kama unataka kuingia mbinguni na kuambia, lazima utagharimia. Achana na yeye, rudisha mambo ya kuiba, vitu za kuiba rudisha. Kama ni mke wa mtu rudisha, kama ni kitu cha mtu rudisha. Lazima ugharimie. Hii mbingu tunaingia, tunaiona kama ni mzaa. Hii mbingu ni ya kung'ang'ana. Waling'ang'ana, walimwaga damu yao waingie. Nawe lazima mambo zingine utang'ang'ana, hata kuna wengine watamwaga damu na mwage damu ili waingie kule mbinguni. Ndugu yangu, ukipenda dunia na mambo yake hautaweza kumuona Mungu. Dunia na mambo yake inaisha. Lakini siku ya leo watu wanasema tutaingia mbinguni kwa neema, kwa neema, kwa neema. Utaingia kwa neema namna gani? Wakati ambapo neema ya Mungu inasema katika kitabu cha Titus 2, I don't know if it is 11, inatuambia kwamba na hii ndio neema ya Mungu. Neema ya Mungu imeshuka, neema ambayo inatufunza kuachana na dhambi. Sikia, neema ya Mungu ilikuja kututenganisha na dhambi. Ilikuwa nimefungwa duniani, lakini neema ya Mungu ikaniokoa. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu kweli. Sasa naweza kuona mbali. Ni kazi ya neema. Neema ikikuja kwako, kama ulikuwa ni mlevi unaachana na ulevi. Kama ulikuwa mwasherati unaachana na uasherati. Lakini neema ya siku ya leo watu wanaitumia kufanya dhambi, wanaitumia kwenda jehanamu. Sema hey, mimi nitaokolewa kwa neema. Unaendelea na ulevi, uasherati, tukua tu miniskirt na tu slay queen na kutembea uchi. Unasema Mungu anaangalia roho, ni kwa neema. Neema ya kweli imebadilishwa kama neema ya kuwafanya watu waingie jehanamu. Neema ya kweli ni ile inatufundisha tujitenganishe na dhambi, tujitenganishe na chochote ambacho hakimpendezi Mwenyezi Mungu. The Bible says that this is the true grace. The grace of God has appeared to be the grace that teaches us to say no to sin, no to ungodly, no to worldliness. Neema ya Mungu inatufunza kusema hapana kwa mitindo ya dunia, fashoni za dunia, na program za dunia. Inatufunza tuondoke katika maprogram za dunia. Hiyo neema ndio inatufunza tujitenganishe na dunia. Toka katika dunia, toka katika dhambi, toka katika pornography, toka katika pornography, maana unajichanganya, unajichafua nafsi yako, unachafua roho yako. Pornography ni vitu ambazo ni za kishetani, za kuharibu mawazo ya wanadamu, kunajisi roho yako. Tokeni katika pornography, tokeni katika masturbation, toka katika sexual shit, toka hiyo mambo. Wengi hawataki kusikia, lakini unajua unaifanya. Nakwambia, manake neno la Mungu ni kweli na ni mwangaza. Kama ni mwangaza, lazima ujue kwamba hiyo ni giza. Mulikwa, utoke katika giza uweze kuokolewa. Kama unataka kupona, hauwezi kukosa kudungwa. Lazima udungwe upone. Unapodungwa utapona. Unapoambiwa ukweli utapona. Itikia nikwambie ukweli utaweza kupona. Shetani amefuga watu na ameleta mambo mengi sana ya dunia ili watu wafungwe nafsi zao wasije wakamuona Mungu. Jitenge na hukumu ya Mungu. Kama chote unafanya unajua haipendezi Mungu, toka. Uwe katika grupu za mitandao, natumia hizo visimu, chochote unafanya kama unajua haipendezi Mungu, wachana nayo, toka. Weka maisha yako na utakatifu na usafi, maana Yesu anarudi na ufalme wake umekaribia. Ufalme wa Yesu umekaribia. Maishi maisha takatifu, maisha ambayo inapendeza Mungu, ili ukaweza kuokolewa. Utakatifu na uhaki ndiyo njia ya kuingia mbinguni. Neno la Mungu linatuambia kwamba Katika kitabu ambacho ni cha Waebrania pale 12:14 ya kwamba iweni na amani na watu wote, iweni na amani na watu wote, ati muwe na amani na watu wote, na kisha muwe na utakatifu, maana bila utakatifu hakuna mtu atamuona Mungu. Sasa uwe na amani na watu wote. Kama umekosea mtu, huyo mtu unafaa umuombe msamaha naye akusamehe. Kama wewe na wewe umefanyiwa jambo na unajua kwamba haujasamehe huyo mtu, labda ni bibi yako, labda ni bwana yako, labda ni shemeji, labda ni nani sijui, lazima wewe umsamehe. Ukikosa kumsamehe hautasamehewa. Wewe unaomba tu, unaomba unasema, Baba yetu aliye mbinguni, tusamehe dhambi zetu kama vile tunasamehe wanaotusamehe. Wewe unasamehe wanaokusamehe. Mtu anakutendea jambo, anakuambia nisamehe, nisamehe, wewe hautasema sitakusamehe, na unakosa kumsamehe. Nakwambia nawe hautasamehewa kama hautaonesha mwingine nini, hautamuonesha huruma. Usione kama hautahurumiwa. Ndio neno linatuambia sameheaneni nanyi mtasamehewa, oneaneni huruma nanyi mtaonewa huruma. Kwa maana hiyo ndio sheria ya Yesu. Sheria yake ilikuwa ni upendo. Unasamehe na unajua utasamehewa. Kitu ambao unajua hauwezi kufanyia mtu mwingine, nawe usifanyie mtu. Huwezi kufanyiwa kitu unajua hauwezi kutaka kufanyiwa kitu kama hiyo, na wewe tafadhali usifanye hiyo kitu kwa hiyo mtu. Hiyo ndio sheria ya Mungu, ni upendo tu. Upendo. Kama haupendagi ukitukanwa, usitukanane. Kama haupendagi ukisengenywa, usisengenyane. Kama hauwezi furahia unaponyang'anywa kitu chako, nawe usinyang'anye mtu chochote. Hiyo ndiyo sheria ya Mungu, ni upendo. Upendo. Kama uko na upendo wa kweli, nakwambia ukipenda jirani yako kama vile unajipenda, hauwezi kufanyia mtu mwingine vibaya. Mauaji inatoka wapi? Ha? Makesi zinatoka wapi? Ha? Kuua inatoka wapi? Wizi na ukora inatoka wapi? Mambo mabaya na fitina zitatoka wapi? Fitina itatoka wapi? Fitina itatoka wapi? Wakati ambapo unapendeza Mungu, wakati unapenda mwingine, wewe na huyu na huyu ni mko katika biashara, lakini hamuongeleshani. Hamuongeleshani, na huyo ako hapo ni neighbor yako. Hamuongeleshani manake duka yake alikuja juzi na duka yake imeiba yangu. Wateja wote wameibiwa, wameingia kwake. Sasa simuongeleshei. Huyu alikuwa na bebo na huyu, sasa anabebagwa na huyu. Sasa hauwezi kumuongeleshea. Upendo, upendo ndio kitu cha kwanza nakwambia. Upendo. Bila utakatifu na bila na amani na watu wote, hakuna atamuona Mungu. Kaeni na amani na jirani yako, pendaneni, hurumianeni na mumuogope Mungu, maana hiyo ndiyo sheria. Haya mambo mengi tunaongea huwa tu tunaongeza tu, tunaongeza tu, lakini inashikiliwa na mambo moja: kuomba Mungu na kuwa na upendo. Upenda Mungu na roho yako yote, na kisha upende jirani yako. Hiyo tosha tu na unaingia mbinguni. Yangu kaka yangu, hiyo ndiyo neno na hiyo ndiyo Injili. Ni wakati wa kujisafisha roho zetu. Safisha roho yako, toa bitterness ndani ya roho yako, toa bitterness. Kama ulikuwa unabeba mtu, toa mtu huyo katika roho yako, uwe na usafi na utakatifu ili umuone Mungu. Watu wengi wamekufa na depression na stress, maana roho yako imekuwa kama ikombe. Ngoro yaku yatuĩkire ta ikombe rĩa gũkuaga andũ, ũkuaga indo ciothe, o mũndũ o mũndũ wakua. Ngoro yaku ĩhanĩte ikombe. Nĩkĩo kũrwara depression na magonjwa ingine, maana roho yako imekuwa imebeba mizigo, na hiyo mizigo imekulemea. Hiyo mizigo inakulemea, haunaga amani kwa sababu unabebanisha, unabebanisha. Toa hiyo mambo umebebanisha ndani ya roho yako, itoe, uwe msafi, uwe mtakatifu. Ukiwa msafi, basi naye Mungu atakubariki. Ukimuita atasikia. Lakini kama unamuomba Mungu ukiwa wewe mwenyewe haujasamehea mwingine, hauna amani mtu mwingine, jua Mungu hatasikia hiyo maombi yangu. Kaka yangu, ni wakati wa kujisafisha. Ufalme wa Mungu umekaribia.
Na Yesu Kristo amekaribia kurudi. Kama jinsi nilikuwa hapa, kuna wakati nilikuweko hapa na nikasimama kwa hii mawe. Kuna mawe ilikuwa hapa, I don't know if it was 2012. Mungu alikuwa amenituma hapa 2012, na nilikuja na gunia hapa, gunia ilikuwa imeandikwa repentance, na nikaja na kimero, nikaweka kimero hivyo, nikanena tu hivyo, ninanena hapa hapa, na ndio nimetumwa tena mara ya pili. Manake Mungu anakupenda na anataka uokolewe, umuone Mungu ukaweza kuokolewa. Hii ni neema Mungu ametupatia. Yesu angerudi kitambo, lakini amekungoja wewe ukaweza kupatiana nafsi yake na ukaweza kujisajili katika kile kitabu uokolewe. Wa mbinguni mamitume na manabii na walio kule wanangoja mbinguni, wanauliza tangu lini tutavumilia, tangu lini? Lakini wanaambiwa ni kwa muda mdogo, tangu vumilieni, vumilieni kwanza hadi wakati ambapo namba itakapopita, namba itakapopita. Vumilieni, watu wajiandikishe namba ya madugu zenyu, namba muandikwe. Sasa majina yenu yatakayoandikwa, namba itakayopita, basi itakuja kuokolewa. Ndugu yangu, kaka yangu, hivyo ndivyo ilivyo. Ni muda tumepewa na Mungu wa kutubu, ni muda tumepewa na Mungu wa kurudi katika njia zake ili tukaweza kuokolewa. Wakati wa mwisho, Yesu Kristo amekaribia kurudi na hukumu ya Mungu imekaribia. Yesu anarudi. Nyakati za mwisho ni nyakati za hatari. Tubuni dhambi zetu, tuachane na uovu, tafute Mungu wakati anapopatikana. Na tukitenda mambo hayo, Mungu naye atakuja kutubariki katika jina la Yesu. Maana anasema tubuni dhambi zenyu mkaweza kubatizwa kwa jina la Yesu na mtaondolewa muondolewe dhambi zenyu, na kisha mjazwe kwa Roho Mtakatifu na mtaokolewa. Umezaliwa mara nyingine na umezaliwa ndani ya Yesu, wewe ndiye utashinda dunia. Zaliweni mara tena ndani ya Yesu ili mkaweza kushinda dunia, maana Yesu amekaribia kurudi na ufalme wake umekaribia. Wacheni tutubu, tuachaneni na dhambi, tumuogope Mungu katika kazi zetu, katika mienendo yetu, mavazi yetu, biashara zetu, ndoa zetu. Wacheni tumtukuze Mungu na tumuombe Mungu kwa kila kitu, maana mambo yote itakuja kuisha, lakini neno lake Mungu litasimama milele na milele. Ni afadhali utupe mambo ya dunia, ni afadhali utupe marafiki, ni afadhali utupe hata hiyo kazi nawe uokolewe, kuliko usitupe bali uchomeke milele na milele, uchomeke milele na milele. Maanake kwani itakufaidi namna gani? So ni afadhali utupe, ujitenganishe nawe uokolewe. Na huu ndio wakati tuko ambao ni wa kila mtu, kuanza watoto, wakubwa, naume wa mama, wafalme, matajiri kwa masikini, kunyenyekea na kutafuta uso wa Bwana. Haya magonjwa yalikuwa yamenenwa kwamba kutakuja magonjwa yasiyokuwa na dawa, lakini Mungu ataokoa walio wake. Huu ni wakati tunahitaji damu ya Yesu sana. Tunahitaji damu ya Yesu itutakase na itufunike, maana hiyo damu ya Yesu ndiyo itakayotuokoa nyakati hizi za mwisho. Hebu sikieni ndugu wapendwa, wakati mmoja katika Misri kukaja hukumu moja ya Mungu, na ikaja hukumu na magonjwa yakatumwa kule Misri. Magonjwa yalitumwa Misri kwa sababu ya uovu uliokuwa unafanyika, na kifo ikatumwa Misri. Lakini Mungu akawapenda watu wake wa Israeli, akawaambia kwamba na ikiwa mtachinja mbuzi, mtachinja kondoo, mpake damu ya kondoo katika milango yanyu, basi malaika wa kifo akikuja, akiona kifo ataruka, hataingia huko, maana anaona damu ya kondoo. Huyo malaika ndiyo amekuja katika dunia siku ya leo, na jina lake anajiita coronavirus, anajiita kifo, jina lake ni kifo. Amekuja ili wengi wakaweza kuisha.
Na wengi wakaweza kumalizwa na hukumu ya Mungu. Lakini sasa kama vile vile Waisraeli waliambiwa wachinje huyo kondoo, wapake katika milango yao, na kifo ikikuja haitaingia. Siku ya leo mwana kondoo ni Yesu. Alikuja na akachinjwa. Alichinjwa once, alichinjwa mara moja, kwamba kupitia hiyo damu ya Yesu, kupitia hiyo damu ya Yesu, yeyote ambaye atajifunika kwa damu ya Yesu, akiri Yesu na ulimi wake na ampokee katika maishani mwake na ukae kulingana na vile anataka, yeyote atakayekaa hivyo ataokolewa, ataokolewa. Nawe utaokolewa kama utajipaka damu ya Yesu, utaokolewa. Huu ni wakati wa kukiri hiyo damu ya Yesu ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, ndani ya kila kitu. Ukiwa kwa barabara, kiri damu ya Yesu, jifunike na damu ya Yesu. Ukiwa ni safari, ukiwa ni kwa nyumba, ni biashara, jifunike na damu ya Yesu, maana hiyo ndio itatuokoa wakati huu na wakati ujao. Wale wameokolewa, Biblia inasema wanashinda dunia. Yeyote ambaye ameokolewa na amezaliwa ndani ya Mungu huwa anashinda dunia. Sasa ikiwa uko habari hapa unataka kushinda dunia, kushinda mwili, yule akona hiyo nguvu ni yeyote ambaye ameokolewa. Yeye amekiri Yesu ni Bwana, amempokea kama kiongozi wa maisha yake ndani ya roho yake. Yeye anasoma neno na anatii. Nakwambia utashinda dunia, utashinda hii dunia, utashinda hata shetani. Angalia Yesu akishinda shetani kwa neno. Imeandikwa. Unajua shetani anajua neno pia. Anakuambia imeandikwa, fanya hivi. Imeandikwa. Mungu alibariki. Nasema Mungu alisema ametupatia vitu zote za dunia. Imeandikwa. Kwa hivyo wewe unasema unakula miraa, unakula bangi, unasema Mungu alizibariki hizi vitu. Na hiyo sio kile mtu anakula kinamdhuru. Hivyo shetani ndivyo anakuambia imeandikwa. Nawe lazima uwe unajua neno. Na neno linasema naye yule ambaye ataharibu mwili wake naye ataharibiwa. Neno unaangalia neno lingine, neno linasema, neno linatuambia kwamba mambo yoyote utafanya, kama ni kukula, kukunywa, kunywa ukimpendeza Mungu na ukimwabudu. Sasa unajiuliza, miraa inamwabudu Mungu kweli? Sigara, bangi inamwabudu Mungu? Pombe inamwabudu Mungu? Inampendeza Mungu na njia gani? Na unaona kwamba hapa haimwabudu Mungu, hapa haimpendezi Mungu. Jua neno, neno likae ndani yako, maana shetani anakudanganya pia na hilo neno. Nakwambia imeandikwa, nawe lazima mwambie imeandikwa. Sio hivyo tu, imeandikwa. Na utii hilo neno na utakuwa na nguvu ya kulifanya. Wamebarikiwa wale ambao wamezaliwa ndani ya Mungu, wamezaliwa tena, maana watashinda dunia. That is the saying that they that are born again, those that are born of God, they overcome the world. Wale wamezaliwa tena huwa wanashinda dunia. Sio dunia tu, utashinda hata mauti. Hata jehanamu utaishinda. Na watu watashindwa na jehanamu wachomeke. Lakini yule ambaye amezaliwa tena ndani ya Yesu anakaa maisha matakatifu, huyo ameshinda kifo, ameshinda hata coronavirus, ameshinda wachawi, ameshinda waganga, ameshinda kila nguvu. Hakuna nguvu zingine ambazo ziko na nguvu, bali ni nguvu za Yesu. Nguvu za Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo ndio iko na nguvu. Neno la Mungu, neno lake, jina lake, damu na neno lake, damu na jina lake, hizo vitu mbili ndizo zilifanya na zitakupatia ushindi katika maisha yako. Lakini wewe kataa hiyo damu ya Yesu, kataa hilo jina, hakuna wokovu, hakuna kuokolewa, hakuna hata uzima wa milele, kilio na moto na kuteseka. Damu ya Yesu imeshinda mambo yote. Na inasema kwamba hapa duniani hakuna jina jingine hapa duniani au mbinguni ambalo limepatianwa ambayo mwanadamu aokolewe. Jina ni la Yesu peke yake, na damu ni ya Yesu peke yake, ambao kupitia hilo jina utakuja kuokolewa. Na kama utalikana hilo jina, basi hautaokolewa. Kama utapokea hiyo, hautaokolewa. Maana nakwambia ninao uhakika, kwa sababu yeye ndiye Mungu aliyekuumba.
Na yeye ndiye Mungu wa mbingu na dunia. Achana na wasayansi wanaosema hakuna Mungu. Achana na wale wanaabudu milima na miti kama Mungu. Na hawaoni kwamba hiyo mti inaweza kukatwa. Abudu Mungu aliye hai. Wanasema Mungu ni roho, na wamwabudu wamwabudu katika roho na kweli, sio katika kuguzaguza bao na kuguzaguza vitu unasema unaomba Mungu. Abudu Mungu katika kweli, katika utakatifu na uhaki, naye Mungu atakubariki. Hiyo ndiyo Injili. Tubuni katika jina la Yesu, mtaweza kuokolewa kwa jina la Yesu, na mtapata ondoleo la dhambi na mtapata kuokoka. Hiyo ndiyo siri ambayo ninakuibia ewe mtu wa Mungu. Nataka nisome nimalizie na neno moja liko katika kitabu cha Act 3:19. Act 3:19 inasema hivi ya kwamba repent of your sin and be converted. Repent of your sin and be converted, and the time of refreshment will come upon you from the Almighty God. Nasema kwamba atitubuni na mkaweza kuokolewa na kubadilika, na kisha wakati wa urejesho utatoka kwa Mungu na utakuja wakati wa kuburudishwa katika Mungu. The time of refreshment utakuja. Wakati utatubu, Mungu atakurejesha. Wakati utatubu, Mungu atakuponya. Wakati utatubu na ubadilike, uokoke, wachana na matendo mabaya, wachana na mambo mabaya, uasherati wacha, tubu, ondoa uongo katika ulimi wako. Kama ni uongo, ondoa katika ulimi wako. Ukora ondoa, ufisadi ondoa, utubu na ubadilike. Mungu anasema the time of refreshment, wakati wa kuburudishwa, wakati wa kurejeshwa utatoka katika mbinguni na Mungu atakurejesha. Hiyo ni kusema Mungu atakurejesha, God will restore you. Kile kilikuwa kimeliwa na nzige, Mungu atakurejesha. Maybe umeharibika, maisha yako imeharibiwa na shetani na pombe, Mungu atairejesha. Boma yako imeharibika, maisha yako umetupa sana, hata makazi tu unajaribu makazi na haifanyiki. Mungu anasema suluhisho ni kutubu. And the time of refreshment will come. The time of restoration will come. Wakati wa urejesho utatoka kwa Mungu, naye atakuja na atakurejesha. Hiyo ndio kweli na hiyo ndio neno. Watu wa Mungu, jueni ukweli na ukweli utamweka huru. Uongo ni kufunga, huo unafunga watu. Maisha unaweza kaa, kumbe ni uongo umekufunga. Umefungwa na uongo. Umefungwa, lakini unafungwa na maisha unayokaa. Maisha ya dhambi ni maisha ya uongo. Maisha ya giza ni maisha ya uongo. Na uongo huo unafunga mtu hivyo. Mzee unafungwa hiyo. Mzee mwanamke unafungwa hivyo. Kijana unafungwa hivyo na uongo na giza, matendo yako. Lakini ukweli, neno la Mungu litakufungua. Litakufungua. Ndugu yangu, ukweli utakufungua. Pendeni mwangaza, maana Yesu amekaribia kurudi. Ufalme wake umekaribia. Yaani tutubu na tutafute uso wa Bwana. Neno la Mungu linatuambia kwamba na ikiwa yeyote hakupatikana ameandikwa katika kitabu kile cha uzima wa milele, alitupwa katika ziwa la moto ya milele na milele. Sasa hebu jiulize, je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele? Manake ikiwa jina lako halijaandikwa, utatupwa katika moto ya milele na milele. Tubuni dhambi zenyu na mkaweze kujiandikisha majina yenu katika uzima wa milele na milele, maana mlango utakuja kufungwa. Mlango utakuja kufungwa. Hakuna ajuaye the day or the night. Nobody know the day, either day or night. Nobody know the hour. Kuna mtu anajua saa wala siku, lakini neno ambayo Yesu alisema watch out, watch out. Ishara tunaona, watch out. Nyakati tuko, watch out. Nobody know the day or the hour. So you need to prepare. You need to be ready. The coming of the Lord Jesus Christ. Naye Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Nataka nimalizie, nataka kuomba. Lakini kama uko hapa na ungetaka Kujiandikisha jina yako katika uzima wa milele ama kupatia Yesu maisha yako, nikuomba ukuje hapa nami nitaomba na wewe na kisha utaokolewa. Nataka kuomba katika jina la Yesu. Mungu atakubariki. Wacha tuombe na tushukuru. Baba Mungu mwenye nguvu na utukufu, tuko hapa, tumenena neno lako, tumesema mausia ya mbinguni. Ni asante kwa watu wako, maana umewanenea kwa neno. Jehova Mungu wa Israeli, naomba uwatakase kwa hili neno. Neno lako ni ukweli, naomba uwafungue katika jina la Yesu. Okoa mama, okoa wanaume, okoa vijana, okoa watu wote, oh Lord, katika jina la Yesu. Wale wamefungwa na vifungo za kishetani, vifungo za giza, miraa, bangi, pombe na kubere, natangaza wafungue katika jina la Yesu. Hawakuumbwa wateseke. Chochote wanafanya kazi wanatumia vibaya. Baba, ninaomba wafungue na uwaope, uoneshe upendo na amani iliyo ya kweli katika jina la Yesu. Wale wanatafuta kweli, wale wanatafuta kweli Baba, wafungue katika jina la Yesu. Umesema kwamba Jehova, hakuna hata mmoja anayekukimbilia atakayeaibika. Naomba Mungu wa majeshi, watu wako wasije wakaibika, wote wamekutumainia juu ya maisha yao, juu ya kazi zao, juu ya biashara zao, katika jina la Yesu. Wabariki Jehova, uwatakase, uwakumbuke kwa ajili ya ufalme wako. Baba, ninabarikisha kazi ya watu wako wote wamesikia hili neno Jehova, nabarikisha kazi zao ambazo zinakupendeza Baba, wabariki, uwatakase, uwaongoze, ufungue madirisha na milango juu ya mashamba zao na maisha yao katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, umesema katika maandiko ya kwamba tukikutumikia na tukuombe, unasema utabariki chakula chetu na utabariki maji yetu na kisha utaondoa magonjwa. Baba, watu wako wakikutumikia, waondolee magonjwa, usiruhusu magonjwa iwatishe, iwaguse katika jina la Yesu. Baba, ninasema ni asante kwa sababu ya hilo neno ambalo ulikuwa umenituma mahali hapa Jehova. Baba, ninaomba ni asante, pokea sifa na utukufu. Ninaomba amani katika mji huu, naomba amani ya Mungu iwe katika mji huu wa Ndaragwa. Amani ichukue usukani katika kila sehemu katika jina la Yesu. Na ikiwa Baba kuna kazi haramu, matendo mabaya yanayopandwa, Baba naing'oa katika jina la Yesu. Naomba protection na security yako inayotokana na Bwana katika jina la Yesu. Wabariki Jehova hata viongozi, wabariki viongozi wanaoongoza, hata wa askari wabariki, hata council na chief wabariki, county bariki katika jina la Yesu. Ipe neema ya kusimamisha uhaki na kweli katika jina la Yesu. Tunasema ni asante Mungu wa majeshi, pokea sifa na utukufu, tunakuinua na kuabudu, na ni katika jina la Yesu tunaomba, tunaamini.
Get the end time writings of Apostle Simon Gichinga, a humble end time messenger with an apostolic wisdom of the Word of God and end times revelations, preparing the bride of Christ for the second coming of the Lord Jesus Christ in complete holiness and righteousness. Go to Play Store Android application and search Apostle Simon Gichinga. Click and download the application. All messages are offline once you download them. Receive back the ancient word of God, reviving the saints for the kingdom of God by inspired living word of God. Search Apostle Simon Gichinga on Play Store application.